Ratiba ya msimu huu inaanzia mwezi Agasti. Basi tunaanzia hapa hii Agosti tarehe 16. Ratiba ipo kama ifuatavyo katika mwezi huu hapa mwezi Agosti. Basi ile Agosti tarehe 16 mchezo utakuwepo wa Pamba Jiji pamoja na Tanzania Prison. Itakuwa ni saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba mkoa wa Mwanza. Na siku ya tarehe 17 2024 mchezo utakaofuata utakuwa ni mchezo wa Mashujaa pamoja na Dodoma Jiji, mchezo huo ambao utapigwa katika viwanja vya Lake Tanganyika Kigoma mapema kabisa katika siku hiyo ya Agosti tarehe 17. Halafu baadaye mchezo mwingine itakuwa ni Agosti tarehe 17, mchezo wa Namungo pamoja na Fountain Gate FC, ambapo mchezo huu utachezwa saa 1 katika uwanja wa Majaliwa Stadium huko Lindi. Na Agosti 18 tutashuhudia mchezo wa Ken Gold na Singida Black Stars, ikiwa ni mapema kabisa mida ya saa 8, muda wa saa 8 huo Sokoine Stadium Mbeya ndipo mchezo utakapochezwa. Alafu Agosti 18 hiyo hiyo mida ya saa 12 na dakika na robo tutashuhudia mchezo wa Simba pamoja na Tabora United, ambapo mchezo huo utachezwa katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Na Agosti 28 tutatazama mchezo wa JKT Tanzania pamoja na Azam FC, uwanja ukiwa ni katika viwanja vya Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam huko, mida itakuwa ni saa 10 kamili jioni. Basi kama kawaida Agosti 29 tutashuhudia pia mchezo wa KMC pamoja na Coastal Union. Mchezo huo utachezwa muda wa saa 10 ambapo mchezo huo utachezwa katika viwanja vya Azam Complex jijini Dar es Salaam. Halafu then mchezo utakaofuata ni mchezo wa Agosti 29. Mchezo huo utakuwa ni mchezo wa Kagera Sugar pamoja na Young Africans katika uwanja wa Kaitaba Stadium. Mchezo huu utachezwa muda wa saa 10 na muda wa saa 1, kumradhi, muda wa saa 1 ndipo mchezo huu utachezwa, ambapo mkoa ni mkoa wa Kagera, ambapo mchezo huu katika viwanja vya Kaitaba Stadium mchezo utapigwa kati ya Kagera Sugar pamoja na Young Africans, huku Kagera Sugar wakiwa nyumbani wakimkaribisha Young Africans nyumbani kabisa. Basi katika hizi timu nilizozitaja tayari tutakuwa tumemaliza raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza itakuwa tayari imeshakwisha kuisha. Pia tutapisha mapumziko kadha wa kadha, alafu tukifuatia na ile preliminary round ambayo itakayofuata katika mwezi huu wa Agosti. Ile Agosti 23 tutakuwa na Mashujaa pamoja na Tanzania Prison, muda ni saa 10 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Alafu Pamba Jiji atamenyana na pamoja na Dodoma Jiji Agosti 24 katika uwanja wa CCM Kirumba. Alafu Agosti 24 siku hiyo tena atacheza Kagera Sugar pamoja na Singida Black Stars Kaitaba Stadium. Alafu Agosti 25 atacheza Simba pamoja na Fountain Gate mida ya saa 10 katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Alafu Agosti 25 atacheza Namungo na Tabora United Majaliwa Stadium huko Lindi. Hii zote zitakuwa ni mechi katika mwezi huu. Katika mwezi huu kutakuwepo na hizi mechi ambazo mechi hii bana ni moja kati ya mechi ambazo zitapigwa na mambo yatakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo hii ni ratiba ya mwezi Agasti. Tutazame ratiba ya mwezi wa 9. Mambo ni mazuri sana. Hii ni Jebisonpaultv kama kawaida. Endelea kutufuatilia, ratiba ya inafuata, ratiba ya mwezi wa 9. Kama bado hujasubscribe, subscribe kusudi kuweza kuipata ratiba hiyo mapema kabisa. Mambo ni mazuri. Ratiba ya ligi kuu NBC Premier League kwa mwezi Septemba, yani mwezi wa 9 2024 ipo kama ifuatavyo, ambapo mwezi huo tutakuwa na michezo kadha wa kadha. Ama hakika safari ya ligi kuu ikiendelea, mechi zitaanza ile Septemba 11, ambapo hapo tutakuwa na mchezo kati ya Tabora United pamoja na Kagera Sugar katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Alafu Septemba 11 hiyo hiyo atakuwa Fountain Gate pamoja na Ken Gold katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa huko Manyara. Alafu siku ya tarehe 12 mwezi Septemba 2024 mchezo utakuwa ni wa Singida Black Stars pamoja na KMC. Alafu mchezo huo utachezwa katika CCM Liti huko Singida. Septemba 12 utakuwa ni mchezo wa Dodoma Jiji pamoja na Namungo. Mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma mida ya saa 1 jioni. Alafu then Oktoba 21 utakuwa ni mchezo wa Coastal Union pamoja na Mashujaa katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Mchezo huo utachezwa mida ya saa 10 jioni ndipo mchezo utakapochezwa. Basi Oktoba 21 atakuwepo ni Azam pamoja na Pamba Jiji katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam.
Azam atakuwa ni mwenyeji akimkaribisha Pamba Jiji. Oktoba 22 atakuwepo ni Tanzania Prison pamoja na Simba, watacheza katika uwanja wa Sokoine Stadium mida ya saa 10 jijini Mbeya. Alafu Oktoba 22 Young Africans atacheza na Tanzania Prison muda ikiwa ni saa 1 katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam huko. Tukiendelea kama kawaida katika huu mwezi Septemba, michezo mingine itakuwepo kati ya Septemba 14 ambapo siku hiyo atacheza Tabora United pamoja na Tanzania Prison katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Alafu Septemba 15 atacheza Pamba Jiji pamoja na Singida Black Stars katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Alafu Septemba 15 atacheza Fountain Gate pamoja na Dodoma Jiji katika uwanja wa Tanzania Tikwala Manyara mida ya saa 10:15. Septemba 16 atacheza KMC pamoja na Ken Gold katika uwanja wa CCM Complex, uwanja wa KMC Complex. Hapa atakuwa ni KMC, atakuwa nyumbani katika uwanja wake wa KMC Complex jijini Dar es Salaam akiwakaribisha Ken Gold. Basi Septemba 16 watacheza Kagera Sugar pamoja na JKT Tanzania katika uwanja wa Kaitaba huko Kagera. Kama kawaida tunaendelea na AFCON 2025 qualifiers, itapisha itatulia kwanza katika mashindano. Katika ratiba hii wamejaribu kuifinya kidogo ili kusudi katika yale mashindano kunakuwa na mapumziko kidogo, ndipo mechi zitakuwepo pia katika upande wa Septemba 25. Mechi ambayo sijaitaja Septemba 25 ni JKT Tanzania pamoja na Coastal Union katika uwanja wa Meja Jenerali Unyo Dar es Salaam. Alafu Septemba 25 hiyo hiyo atacheza Ken Gold akiwa nyumbani akimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Sokoine Stadium Mbeya. Alafu Septemba 26 ni KMC pamoja na Azam FC katika uwanja wa Azam KMC Complex jijini Dar es Salaam. Basi hii ndio itakuwa ratiba nzima kwa mwezi Septemba. Mwezi Oktoba kama ifuatavyo na kuletea mwezi Oktoba ratiba ya NBC Premier League. Kikubwa subscribe hapa Jebisonpaultv kuweza kupata zile info zote, updates zote na kusababishia hapa. Michezo mingine hapa kabla sijaondoka itakuwa ni michezo ambayo itapigwa pia ile Septemba 20, ambapo Septemba 20 mchezo wa Tabora United pamoja na Fountain Gate katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi utapigwa hapo Septemba 20. Alafu Septemba 20 hiyo hiyo utachezwa mchezo wa Kagera Sugar pamoja na Ken Gold Kaitaba Stadium. Alafu Septemba 21 utakuwa ni mchezo wa Tanzania Prison pamoja na Dodoma Jiji katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Alafu Septemba 21 utachezwa pia mchezo wa Pamba Jiji pamoja na Mashujaa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Septemba 22 utachezwa mchezo wa JKT Tanzania pamoja na KMC katika uwanja wa Meja Jenerali mapema kabisa Ihusamuyo. Basi mchezo mwingine katika mwezi huu wa Septemba tukupo ni mchezo wa Fountain Gate pamoja na Kagera Sugar. Mchezo huu utapigwa tarehe 27 Septemba 2024. Basi Septemba 28 tutacheza Ken Gold pamoja na Tabora United katika uwanja wa Sokoine. Alafu Septemba 28 hiyo hiyo atacheza Namungo pamoja na Tanzania Prison. Alafu Septemba 29 atacheza Mashujaa pamoja na Azam katika uwanja wa Lake Tanganyika. Alafu Septemba 29 atacheza Dodoma Jiji pamoja na Simba katika uwanja wa Jamhuri Stadium huko Dodoma. Septemba 29 itakuwa ni Young Africans pamoja na KMC Azam Complex. Alafu Septemba 30 ni Singida Black Stars pamoja na JKT Tanzania. Hii ndio ratiba nzima ya mwezi Septemba. Ratiba ya mwezi Oktoba ipo kama ifuatavyo. Ligi Kuu NBC Premier League, michezo itaanza ile Oktoba mosi, yani Oktoba tarehe 1. Siku hiyo utakuwa ni mchezo wa Tanzania Prisons pamoja na Fountain Gate. Mchezo huo utapigwa mida ya saa 10 kamili katika uwanja wa Sokoine Stadium mjini Mbeya. Alafu hiyo tarehe 1 tutafuata tarehe 2, mchezo utapigwa Mashujaa pamoja na Singida Black Stars, huku Mashujaa akiwa ni mwenyeji katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Alafu Oktoba 2 atacheza Dodoma Jiji pamoja na Tabora United katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Alafu Oktoba 3 atacheza KMC pamoja na Kagera Sugar mida ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. KMC atakuwa nyumbani akimkaribisha Kagera Sugar akitokea Kagera huko Bukoba. Basi mchezo mwingine ni Oktoba 3, mchezo wa Young Africans pamoja na Pamba Jiji Azam Complex, huku Young Africans akiwa mwenyeji. Alafu sasa katika upande wa Oktoba hiyo hiyo 3, upande wa pili atakuwa ni Namungo pamoja na Azam FC katika uwanja wa Majaliwa Lindi. Alafu Oktoba 4 atacheza Ken Gold pamoja na JKT Tanzania katika uwanja wa Sokoine Stadium Mbeya. Alafu Oktoba 4 atacheza Simba pamoja na Coastal Union katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam.
Hiyo itakuwa ni game ambazo zinaendelea katika ligi kuu NBC Premier League katika mwezi Oktoba. Kama kawaida hapo tulipoishia mwezi Oktoba tarehe 4, game zikiendelea kama kawaida, mechi itaendelea tena, itaruka hewani mapema kabisa Oktoba tarehe 18, tukipisha michuano ya AFCON, kufuzu AFCON tutaipisha kidogo ambapo itakuwepo tarehe 7 hadi tarehe 15 Oktoba, alafu tutaruka hadi tarehe 18 Oktoba mchezo wa Coastal Union pamoja na Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC. Alafu Oktoba 18 2024 itakuwa ni mchezo wa Tanzania Prison pamoja na Azam FC katika uwanja wa Sokoine Stadium Mbeya. Alafu Oktoba 18 atacheza JKT Tanzania pamoja na Tabora United katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni mida ya saa 10 na kamili. Basi kama kawaida tunakuja Oktoba 19 mchezo wa Simba pamoja na Young Africans. Simba pamoja na Yanga utachezwa mchezo wa Oktoba tarehe 19. Tarehe 19 utakuwepo mchezo wa Simba pamoja na Yanga ambao mchezo huo utachezwa mida ya saa 11 katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Alafu Oktoba 20 mchezo wa Singida Black Stars pamoja na Namungo katika uwanja wa CCM Liti. Mchezo huu utapigwa saa 10 Singida huko. Alafu Oktoba 20 ni Fountain Gate pamoja na KMC ikiwa ni mida ya saa 10 kamili Tanzanite Kwala, uwanja huo wa Manyara. Basi Oktoba 24, 2024 mchezo mwingine utakuwa ni mchezo wa Pamba Jiji pamoja na Kagera Sugar. Mchezo huu utapigwa saa 10 CCM Kirumba Mwanza. Oktoba 26 Mashujaa FC pamoja na Ken Gold. Mashujaa wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Ken Gold katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mechi zitaendelea kama kawaida. Oktoba 21 Coastal Union pamoja na Mashujaa. Coastal Union watakuwa nyumbani. Oktoba 21 atakuwa Azam FC pamoja na Pamba Jiji wakiwakaribisha. Alafu Oktoba 22 utakuwa ni Tanzania Prison pamoja na Simba wakiwakaribisha Tanzania Prison nyumbani. Alafu Oktoba 22 ni Young Africans pamoja na JKT Tanzania, JKT Tanzania wakiwa ugenini. Alafu then Oktoba 25 Singida Black Stars pamoja na Fountain Gate katika uwanja wa CCM Liti. Basi Singida Black Stars watawakaribisha. Alafu Oktoba 25 Namungo pamoja na Pamba Jiji katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Alafu Oktoba 27 Tanzania Prison pamoja na KMC. Alafu Oktoba 27 hiyo hiyo utakuwa ni Dodoma Jiji pamoja na Tanzania Prison, JKT Tanzania, hapana, JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma. Mchezo utachezwa huo katika mwezi huu Oktoba. Hii ndio full fixture, ratiba nzima. Ratiba inayofuata mwezi Novemba ipo hapa hapa kama kawaida, usiondoke. Hii ni Jebisonpaultv. Ratiba ya ligi kuu NBC Premier League kwa mwezi Novemba 2024 ipo kama ifuatavyo. Katika mwezi huu michezo itarejea kama kawaida baada ya kumalizika kwa michezo ya mwezi Oktoba. Basi rasmi michezo itarejea tarehe 1 Novemba katika msimu huu mpya, ambapo tutaanza mchezo rasmi KMC na Namungo, ambao mchezo huu utapigwa saa 10 kamili katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, KMC wakiwa ni wenyeji kabisa. Basi Novemba 1 hiyo kutakuwa na mchezo mwingine wa Kagera Sugar pamoja na Tanzania Prison, ambapo mchezo huu utapigwa mida ya saa 1 Kaitaba Stadium Kagera. Mchezo mwingine utakuwa ni Novemba 2 Tabora United pamoja na Pamba Jiji, Ali Hassan Mwinyi Tabora, mchezo huu utapigwa. Alafu Novemba 2 hiyo hiyo mchezo wa Ken Gold pamoja na Dodoma Jiji utakuwepo Sokoine Stadium Mbeya. Alafu Novemba tarehe 3 utakuwa ni mchezo wa Fountain Gate pamoja na Mashujaa, Mashujaa wakiwa ugenini katika uwanja wa Tanzanite Kwala Manyara huko mapema kabisa muda wa saa 10:15 mchezo utachezwa rasmi. Alafu hapo bana tutahama hadi ile Novemba 8 ambapo utakuwa na mchezo wa Tanzania Prison pamoja na Ken Gold katika uwanja wa Sokoine Mbeya, Tanzania Prison wakiwa nyumbani. Alafu Novemba 8 Namungo pamoja na JKT Tanzania siku hiyo wale watacheza katika uwanja wa Majaliwa Lindi huko. Novemba 9 kutakuwa na mchezo wa Tabora United pamoja na Mashujaa, Ali Hassan Mwinyi Tabora, ndipo mchezo utakapochezwa mida ya saa 10 kamili. Alafu Tabora United watakuwa nyumbani. Novemba 9 utakuwa ni mchezo wa Kagera pamoja na Dodoma Jiji. Katika siku hiyo mchezo utapigwa saa 1 kamili katika uwanja wa Kaitaba Stadium Kagera. Alafu Novemba tarehe 10 mchezo wa Fountain Gate pamoja na Pamba utalindima mida ya saa 10 kamili. Tanzanite Kwala ndio uwanja wenyewe huko Manyara. Ndipo tutapisha baadhi ya michezo ya kufuzu AFCON 2025. Tutaipisha michezo hiyo kuanzia Novemba 11 hadi Novemba 19. Ndipo tutaruka mapema kabisa kuweza kuikabili ile Novemba 21 ambapo kutakuwa na mchezo wa Pamba Jiji pamoja na Simba. Mchezo huu utapigwa mchezo mida ya saa 10:15 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Alafu Novemba 21 utacheza mchezo wa Young Africans pamoja na Fountain Gate FC, muda ikiwa ni saa 1 Azam Complex ndipo mchezo utachezwa. Alafu Novemba 23 utakuwa na mchezo wa Ken Gold pamoja na Coastal Union katika uwanja wa Sokoine Stadium Mbeya. Alafu Novemba 23 hiyo hiyo ni uwanja wa atacheza katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kutakuwa na mchezo wa Mashujaa pamoja na Namungo. Mchezo huo utapigwa huko Kigoma mida ya saa 10:15. Alafu Novemba 23 tutakuwa ni katika uwanja wa Azam FC, atacheza Kagera Sugar pamoja na Azam. Azam watakuwa ni mwenyeji katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam mida ya saa 1 kamili mapema mchezo utaanza. Basi Novemba 24 utakuwa ni mchezo wa JKT Tanzania pamoja na Tanzania Prison katika uwanja wa Meja Jenerali Ihunyo Isamuhyo Dar es Salaam. Mchezo utachezwa JKT Tanzania pamoja na Tanzania Prison mapema kabisa. Alafu Novemba 24 utakuwa ni mchezo wa Tabora United pamoja na Singida Black Stars katika uwanja wa Ali Hassan Tabora. Alafu Novemba 24 utachezwa mchezo wa Dodoma Jiji na KMC katika uwanja wa Jamhuri Stadium huko Dodoma, ikiwa ni mapema kabisa mida ya saa 1 katika uwanja wa Jamhuri Stadium huko Dodoma. Tutaendelea na ratiba kama kawaida kwa mwezi Novemba, tukiwa na mchezo wa KMC Novemba 29, KMC pamoja na Tabora United, KMC akiwa nyumbani kabisa katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam mida ya saa 8 mchezo utachezwa kati ya KMC pamoja na Tabora United hiyo Novemba 29. Tutarejea na Novemba 29 hiyo hiyo Fountain Gate FC atacheza na JKT Tanzania katika uwanja wa Tanzanite Kwala. Alafu Novemba 30 ni Mashujaa watacheza na Kagera Sugar katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, Mashujaa wakiwa ni wenyeji. Alafu Novemba 30 hiyo hiyo atakuwepo Singida Black Stars pamoja na Simba katika uwanja wa CCM Liti Singida. Alafu mapema Novemba nyingine ni Novemba 30 hiyo hiyo, kabla hatujaondoka katika siku hiyo hiyo kutakuwa na mchezo wa Coastal Union pamoja na Tanzania Prison. Alafu hiyo hiyo mapema itakuwa ni saa 8 katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Alafu Disemba michezo itaanza Disemba. Sasa itaanza michezo ya Disemba. Katika michezo ya Disemba basi nimekuandalia katika video inayofuata nitakujuza mambo mengi kuhusiana na mambo yanavyoenda kama kawaida. Hii ndio ratiba ya NBC Premier League katika msimu huu mpya. Tuje katika mwezi ambao unafuata ni mwezi Disemba. Mambo ni mazuri. Kama bado hujasubscribe, subscribe hapa Jebisonpaultv, mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Kwa mwezi Disemba NBC Premier League ratiba hivyo kama ifuatavyo, ambapo tutashuhudia michezo huku mambo yakiendelea kama kawaida kulindima. Mambo ni mazuri kabisa NBC Premier League mwezi Disemba kama kawaida tunakuja kama ifuatavyo, ambapo mchezo utakaotufungulia ile Disemba mosi utakuwa ni mchezo wa Coastal Union pamoja na Tanzania Prison, ambao mchezo huo utachezwa tarehe 1 mwezi Disemba 2024 ukizikutanisha timu hizi mbili katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, Coastal Union pamoja na Tanzania Prison. Basi hapa Coastal Union watakuwa ni wenyeji. Mchezo wa pili utakuwa ni siku hiyo hiyo Pamba Jiji pamoja na Ken Gold katika mwezi huu saa 10:15 CCM Kirumba Mwanza. Mchezo utapigwa Pamba Jiji pamoja na Ken Gold, Pamba Jiji wakiwa ni wenyeji huko Mwanza. Alafu Disemba 1 itakuwa ni Namungo pamoja na Young Africans katika uwanja wa Majaliwa Stadium Lindi, utapigwa mchezo mida ya saa 1. Basi kama kawaida hapa tutahamia mwezi huu huu Disemba, tutapisha baadhi ya mashindano hapo. Yatakuwepo mashindano kama vile CRDB Federation Cup itakuwepo hapa kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8, alafu michuano hiyo itapisha kidogo, alafu tutahamia Disemba tarehe 11 ambapo tutakuwa na mchezo wa JKT Tanzania pamoja na Pamba Jiji muda wa saa 10 kamili katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam. Katika Disemba 11 hiyo pia tutakuwa na mchezo wa Kagera Sugar pamoja na Namungo. Mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Kaitaba Stadium Kagera. Alafu Disemba 12 2024 utakuwa ni mchezo wa Singida Black Stars pamoja na Dodoma Jiji. Katika mchezo huu mida ya saa 8 CCM Liti mchezo utalindima. Siku hiyo pia Disemba 12 kutakuwa na mchezo wa KMC pamoja na Mashujaa KMC Complex. Mapema kabisa mchezo huu utachezwa jijini Dar es Salaam. Kama kawaida mambo yatakuwa ni matamu, mambo hatari sana. Tutahamia Disemba 15, mchezo utakuwepo wa Tanzania Prison pamoja na Singida Black Stars. Tanzania Prison wakiwa wenyeji katika uwanja wao wa Sokoine Stadium Mbeya.
Basi watakaribisha hawa Singida Black Stars. Disemba 15 hiyo kutakuwa na mchezo wa JKT Tanzania pamoja na Mashujaa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam. Basi Disemba Ken Gold watamenyana na Namungo katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Alafu Disemba 16 atakuwepo KMC pamoja na Pamba Jiji katika uwanja wa KMC Complex. Siku hiyo kutakuwa na michezo miwili, Ken Gold na Namungo, alafu KMC pamoja na Pamba Jiji. Tuje saa Disemba 20. Disemba 20 bana kutakuwa na Tanzania Prison pamoja na Pamba Jiji. Mchezo huo utalindima katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Tanzania Prison wakiwakaribisha Pamba Jiji saa 8 kamili mchezo utachezwa. Singida Black Stars bana atakuwepo na Ken Gold katika uwanja wa CCM Liti. Katika uwanja wa CCM Liti Singida atakuwepo Singida Black Stars pamoja na Ken Gold. Halafu Fountain Gate FC watamenyana na Namungo katika uwanja wa Tanzania Kwala Manyara. Fountain Gate watacheza na Namungo Disemba 21. Disemba 21 hiyo hiyo kutakuwa na mchezo wa Azam FC pamoja na JKT Tanzania katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Alafu Disemba 22 ni Tabora United pamoja na Simba katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Mida itakuwa ni saa 10 kamili. Alafu Disemba 22 itakuwa ni Tanzania Prison pamoja na Kagera Sugar. Muda ni saa 10 na itakuwa ni saa 12:30 katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Alafu Disemba 22 ni mchezo wa Coastal Union pamoja na KMC. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Muda hapo ni saa 9 alasiri. Mchezo huu utachezwa mapema. Alafu then Disemba naona pale Disemba 23 utakuwepo ni mchezo wa Dodoma Jiji na Mashujaa. Mchezo huu utachezwa saa 1 kamili katika uwanja wa Jamhuri Dodoma huko, ambapo Dodoma watawakaribisha Mashujaa, Dodoma wakiwa ni wenyeji kabisa katika mwezi huu wa Disemba. Tukiendelea kabisa ambapo mechi zitaendelea kama kawaida. Disemba 27 itakuwa ni Tanzania Prison pamoja na Mashujaa, Tanzania Prison wakiwa ni wenyeji. Alafu Disemba 27 hiyo hiyo tutakuwa na mchezo wa Dodoma Jiji pamoja na Pamba. Mchezo huu utachezwa saa 1 katika uwanja wa Jamhuri. Alafu Disemba 28 utakuwa ni mchezo wa Tabora United pamoja na Namungo. Alafu Disemba 28 hiyo hiyo kutakuwa na mchezo wa Fountain Gate pamoja na Simba. Mchezo huu utachezwa muda wa saa ngapi hiyo? Saa 10:15 katika uwanja wa Tanzanite Kwala Manyara. Alafu Disemba 28 Coastal Union pamoja na JKT Tanzania watamenyana katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Itakuwa ni Disemba 28. Disemba 28 pia hiyo hiyo itakuwa ni Azam FC pamoja na KMC katika uwanja wa Azam Complex. Alafu Disemba 29 ni Singida Black Stars pamoja na Kagera Sugar katika uwanja wa CCM Liti. Disemba 29 ni Young Africans pamoja na Ken Gold. Hapo tutakuwa tumekamilisha michezo yote ya mwezi huu, mwezi Disemba. Tutakuwa tumeikamilisha michezo hiyo kwa mwezi Disemba, michezo hiyo ambayo itachezwa. Alafu then tutakuwa tumeuaga mwaka vizuri na kukamilisha nusu mwaka, tukisubiria katika nusu msimu wa pili. Hapa tutakuwa pia tupo katika upande wa kupisha dirisha la usajili mapema, mambo yaweze kuwa vizuri katika msimu huu mpya, tukiwa katika tesi za usajili katika dirisha dogo. Mambo ni mazuri katika mwezi huu Disemba. Ama hakika kama bado hujasubscribe, subscribe, alafu then mwezi Januari kama kawaida tunarejea na ratiba